Hello wapenzi watazamaji, karibuni katika taarifa zetu moja kwa moja, tukianza na taarifa kutoka Ufaransa. Mwanahabari kwa jina la Olivier Dubois mwenye umri wa miaka 48 wa Ufaransa, Jumanne alirejea kwao nyumbani baada ya kushikiliwa kwa takriban miaka 7 kwenye eneo la Sahel. Mwanahabari huyo alilakiwa na familia yake pamoja na Rais Emmanuel Macron kwenye uwanja mmoja wa ndege karibu na mji mkuu wa Paris. Dubois akiwa na mfanyakazi wa kutoa msaada Jeffrey Woodke mwenye umri wa miaka 61 kutoka Marekani walikamatwa kusini magharibi mwa Niger Oktoba 2016 na waliwasili kwenye mji mkuu wa taifa hilo la Niamey Jumatatu baada ya kuachiliwa huru. Video iliyotolewa awali na watu waliokuwa wamewashikilia imesema kwamba walikuwa kutoka kundi la Support Group for Islam and GSIM ambalo linalojumuisha makundi ya kigaidi ya Sahel na linalohusishwa na lile la Al-Qaeda. Dubois alikuwa akiishi nchini Mali tangu 2015 wakati akiwa mwanahabari huru wa gazeti la Ufaransa la Liberation pale alipokamatwa. Hakuna taarifa zilizotolewa kuhusu Dubois na mwenzake Woodke. Naam, tukiendelea kuangazia nchini China, kampuni ya TikTok Jumanne imechukua hatua inayoashiria kujibu mataifa ya Magharibi ambayo yamekuwa yakihoji usalama wake wa kimitandao pamoja na wasiwasi wa habari potofu. Wakati ikitangaza sheria mpya na viwango vya utendakazi, mkurugenzi wake mkuu Shou Zi Chew ameonya dhidi ya uwezekano wa Marekani kupiga marufuku app hiyo maarufu ya China. Chen amepanga kuzungumza mbele ya wabunge wa Marekani Alhamisi wakati wakimhoji kuhusu sera za usalama wa taarifa kupitia TikTok pamoja na uhusiano wake na serikali ya China. Bwana Chew ambaye ni mkurugenzi mkuu wa app hiyo kupitia video ya TikTok amesema kwamba mahojiano hayo yamekuja wakati muhimu wa kampuni yake baada ya wabunge wa Marekani kubuni hatua zitakazowezesha utawala wa Biden kupiga marufuku app hiyo hapa Marekani ambako ina zaidi ya watumizi milioni 150. Chew wakati akizungumza mbele ya wanahabari karibu na majengo ya bunge la Marekani alisema kwamba pendekezo la baadhi ya wabunge wa Marekani la kupiga marufuku TikTok litaathiri wa Marekani milioni 150. Naam, wapenzi watazamaji, tukimalizia na taarifa kutoka Pakistan na Afghanistan. Tetemeko la ardhi lenye nguvu ya 6.5 kwenye vipimo vya Richter limetikisa sehemu kubwa ya Pakistan na Afghanistan Jumanne na kupelekea wakazi wake kukumbwa na wasiwasi mkubwa na kukimbia nyumba zao pamoja na ofisi. Hofu ilitanda kwenye maeneo ya vijiji wakati watu wawili wakisemekana kufa kutokana na tukio hilo. Zaidi ya watu 100 walipelekwa hospitalini kutokana na mshtuko kwenye bonde la Swat lililopo kwenye jimbo la kaskazini magharibi mwa Pakistan la Khyber. Kulingana na Bilal Faiz ambaye ni msemaji wa huduma za dharura za taifa hilo akizungumza na shirika la habari la AP. Taimur Khan ambaye ni msemaji wa timu ya dharura ya jimbo hilo amesema kwamba nyumba kadhaa zilizotengenezwa kwa matofali ya udongo zimeporomoka kwenye maeneo ya vijijini. Tetemeko hilo pia limesemekana kusababisha watu wengi kuondoka kwenye nyumba zao pamoja na ofisi kwenye miji mikuu ya Pakistan mwa Islamabad. Ripoti kutoka vyombo vya habari zinasema kwamba baadhi ya nyumba za makazi mjini humo zilipatwa na nyufa. Naam, wapenzi watazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari zilizotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.